Yesu asifiwe. Watu wameharibu njia zao za kuendelea kuinuliwa. Watu wameharibu njia zao za kuendelea kubarikiwa. Lakini watu wameharibu njia zao za kuendelea kupanuka. Sio kama ni shetani, ni wao wameharibu. Kwa sababu walikubali kuyaishi yasiyo ya Mungu, wakayaishi ya shetani. Walikataa kuyaishi maagizo ya Mungu, wakayaishi mawazo yao. Walikataa kuyaishi mawazo ya Mungu, wakayaishi mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kilichomfanya Hawa wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni ni kwa sababu ya kukubali kuyaishi mawazo ambayo hayatoki kwa Mungu. Na njia za watu wengi zinaharibika kwa sababu hawayakubali mawazo ya Mungu. Nafasi za watu wengi zinaharibika ni kwa sababu hawajakubali mawazo ya Mungu. Unapokataa kuyakubali mawazo ya Mungu, unaharibu njia yako. Unaharibu njia yako. Na njia zinaanza kubomoka, njia zinaanza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, nenda kitabu cha Mathayo sura ya 10. Mimi naweka msingi tu. Tutakapoanza kuomba. Tutakapoanza kuomba kwa ajili ya njia, mimi naweka msingi tu. Kumbuka masomo haya ni kwa ajili ya kukutanisha na mafanikio yako, kwa sababu hautakutana na mafanikio kama hujasimama sawa sawa kwenye njia. Ni rahisi kukufundisha hivi, lakini usijue njia. Na kama hujajua njia itakayokukutanisha na utendaji wa Mungu, kama hujafundishwa njia itakayokukutanisha na utendaji wa Mungu. Na ndio maana hapa amezungumza, anasema kila mwanadamu ameharibu njia yake. Nimeanza kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Hawa, Adamu na Hawa kuacha maagizo ya Mungu, kwa sababu ile ndio ilikuwa njia ya Mungu kuwafanya waishi salama. Ile ndio ilikuwa njia ya Mungu kuwafanya wafanikiwe. Lakini ile ilikuwa ndio njia ya Mungu ya kuwafanya wasife. Wasife. Na amezungumza vipi? Kuna njia nyingi za wafanyabiashara, kuna njia nyingi za wakulima ziko hapo, ili mkulima aendelee kupata mafanikio, ili mfanyabiashara aendelee kupata mafanikio, ili mfanyakazi aendelee kufanikiwa. Ziko njia huko ndani ambazo kila mmoja lazima azifuate. Kama huwezi kuzifuata, maana unaibomoa njia yako ya mafanikio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia sura ya 10, nitaanzia mstari wa 5, ila naotaka uangalie mstari kuanzia mstari wa 6. Anasema hivi: hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika njia ya wowote wa Wasamaria msiingie. Angalia, kuna njia ambayo wanapita Wasamaria peke yao, kuna njia ambayo wanapita wa mataifa peke yao, na kuna njia ambayo wanatakiwa kupita wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, njia unayopita wewe ndio wanayopita wana wa Mungu au wanapita Wasamaria? Yesu anawatuma wanafunzi, lakini anawaelekeza njia ya kupita. Anasema njia ya Wasamaria. Maana kwa lugha nyingine, msiishi mawazo ya Wasamaria, msiziishi tabia za Wasamaria. Anasema tafadhali shikeni njia nyingine. Na kila mtu ana njia yake. Aliyeokoka na njia yake, ambaye hajaokoka na njia yake. Mtu wa dini na njia yake, mtu mpagani naye na njia yake. Ana njia yake. Kwa kila mtu unayemwona duniani anayo njia. Kuna wengine njia yao inawapa nguvu ya kuwapitisha wengine. Kuna wengine njia yao inawazuia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye hii njia ya kuelekea mji wa uzima, maandiko yanasema akaweka makerubi ili hao jamaa wasirudi. Na inawezekana adui aliweka miiba kwenye njia yako, usije ukaifikia nafasi ya Mungu, usije ukamtukuza Mungu. Na ndio maana kuna watu wengine kwenye maisha yao hawajawahi kumtukuza Mungu, kwa sababu kila siku wanalia shida, kila siku wanalia matatizo, kila siku wanalia huzuni. Na ndio maana nilikwambia mtu wa namna hiyo hafai hata kuwa rafiki yako, kwa sababu lazima Na mtu ambaye at least kidogo anaweza akamtukuza Bwana, akasema namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima huu nilionao, kwa ajili ya nafasi nilionayo. Kwa sababu mtu kama njia yake siku zote anaona mabaya, maana anapita kwenye ubaya kila wakati, anapita kwenye njia isiyo sahihi ambayo Mungu hakumwambia. Na ndio maana hapa anasema mtakapokula tunda la mti wa mabaya siku hiyo mtakufa. Hawakufa katika mwili, lakini walipita kwenye njia ya mauti, walipita kwenye njia ambayo lazima wafe. Bwana Yesu asifiwe. Njia waliochagua Adamu na Hawa ilikuwa kufa lazima. Wakiwa wanapita kwenye njia ipi? Kwa sababu unaweza ukawa unapita kwenye njia ambayo kufilisika ni lazima. Unaweza ukawa unapita kwenye njia ambayo kuishiwa ni lazima. Unaweza ukawa unapita kwenye njia ambayo aibu ni lazima. Unaweza ukakwepa, lakini aibu lazima utakutana nayo mbele. Aibu utakutana nayo mbele. Kila njia, ziko njia ambazo zina heshima, ziko njia ambazo ndani yake kuna aibu. Na ndio maana hapa Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, ametumia neno la hao thenashara. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika njia wowote wa Wasamaria msiingie. Msiingie kwenye njia, maanake wao walipewa njia yao. Anasema afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Angalia, hao kondoo wa Israeli japo wamepotea, walikuwa na njia yao, walikuwa na njia yao, ndani yao kuna hofu. Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza akawa naiba, lakini ndani yake kuna hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unakuta ni kweli ni mlevi, lakini Jumapili lazima aende kanisani, anajua kuwa kuna Mungu. Anaweza akatukana watu, lakini Jumapili unamkuta huyo kanisani, ndani yake ana hofu. Huyu ni mtu aliyepotea tu, anapotea tu. Na ndio maana anasema afadhali shikeni njia kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Maanake hao waliokondoo wana njia yao, hawajui namna ya kuweza kusimama, lakini wamepotea, wanatakiwa warudishwe kwenye njia. Na ndio maana anasema afadhali shikeni njia ile ambayo imewafanya hawa wapotee, ile ambayo itawarudisha hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisema washike njia? Na wakatalia kwenye njia wa Samaria. Hawa Wasamaria wanao njia yao, hawa waovu wanao njia yao, lakini na wana wa Mungu japo hapo wako nje, lakini wanao njia ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanao njia ya kwao itakayofanya wakuelewe, itakayowafanya waelewe ya kuwa yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa watu wengi wanaweza wakawa wampendi Mungu au hawapo kwenye dini yao, lakini unapojitaja kuwa wewe ni Mkristo wanakuwa upande wako. Na wale wengine wanaweza wakawa huwa hawaendi hata kwenye masinagogi yao, lakini wanapojitaja majina yao ya kuwa mimi ni Bakari, wenye majina yanayofanana na Bakari wanakuwa upande wao, wanakuwa upande wao. Kinachowafanya nini? Kwa sababu njia yake ndio njia yako, njia yake ndio njia yake. Ndio maana kuna baadhi ya maofisi mengine ukienda au taasisi fulani ukienda, ukitaka kuajiriwa lazima utaje majina yanayofanana na wao, kwa sababu njia yao ndio njia yako. Ndio maana hapo anasema afadhali shikeni njia. Sio kila njia unatakiwa kwenda. Wakati njia uliyoishika ni ipi? Ya Wasamaria au ya kondoo wa Israeli? Kwa sababu wa Mungu wanayo njia yao. Na ndio maana hapa anasema afadhali shikeni njia kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Maanake hao wana njia ya kwao itakayofanya huduma yako ikue, Itakayofanya biashara yako ikue, itakayofanya Mungu atukuzwe. Njia uliyoishika ni ipi? Inamtukanisha Bwana au inamfanya Mungu aheshimiwe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima tuweze kuwa makini. Hizi njia zimetofautiana. Na ndio maana kuna wengine unaweza kueleza habari za Mungu saizi, ukigeuza kisogo wanamtukana. Lakini kuna wengine kueleza habari za Mungu, ukigeuza kisogo wanaanza kulia. Wanaambia Mungu asante kwa kuwa umetukumbuka, asante kwa kuwa umetuonya, tuko tayari kurudi, tuko tayari kubadilika, tuko tayari kunyenyekea. Wakati wengine kueleza habari za Mungu aliye hai, habari za njia yako unayopitia, ukigeuza kisogo wanakucheka. Alizani atatupata. Hivi naye kwa kuongea naye kwa kuongea kule kote alijua na sisi tutakuwa upande wake. Hawafikiri Mungu alikuwa anawatafuta, wanafikiria wewe ndio ulikuwa unawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia walioko inaweza kuwa ndani yake ina maneno yasiyofaa kwa Mungu wako. Na ndio maana hapa Yesu anawatuma anasema, nendeni shikeni njia kwa wana wa Israeli waliopotea. Waliopotea hawaendi tu kwa kila mtu, wanatafuta watu waliopotea, watu ambao hawajasimama kwenye nafasi, watu ambao wameiacha njia ya Mungu. Na ndio maana hapa ukiangalia pale mbele kuna kitu kingine alizungumza. Mstari wa 6 anasema, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo wa Israeli waliopotea na nyumba ya Israeli. Mstari wa 7 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbingu umekaribia. Mstari wa 8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Mstari wa 11 anasema, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, na kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile na mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kuistahimili adhabu yake siku ile, huku siku ya hukumu, kuliko mji ule. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu wa namna, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu ambacho, angalia njia ambayo anaituma, ambayo ndani yake hautakiwi kutembea na mkoba, hautakiwi kutembea na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hiyo njia yenyewe ina nguvu ya kujishughulisha. Hiyo njia yenyewe ina mafanikio ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haikuachi ulale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haikuachi bila mafanikio. Ndio maana tunapozungumza kwa habari ya njia, maana unachokifanya kinakusaidia, kinakufanya uwe mzima au kinakufanya uwe mgonjwa.
Mafanikio ndani yake kuna nini? Kwa sababu unaweza ukawa unang'ang'ania njia ambayo kila siku inakuaibisha, unang'ang'ania njia ambayo kila siku inakurudisha nyuma, unang'ang'ania njia ambayo kila siku inakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema lazima utathmini wokovu wako. Kama huwezi kutathmini wokovu wako kila mwezi, kila wiki, unaweza kwenye hii dunia ukaishi kama vile mtu ambaye yuko jehanamu. Unaweza ukaishi kama mtu ambaye yuko jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuitathmini njia yako. Njia unayoishi au tabia unayoishi inakuletea maendeleo au inaua maendeleo yako, inaongeza mafanikio, inapanua wigo wako wa kimafanikio au inakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka nazungumza kwa habari ya njia. Njia waliotumia hapo wana wa Israeli walijikuta wanaharibu njia zao. Okay, sisi njia zetu tunazitengeneza au tunaziharibu? Kila mmoja anatakiwa ajione kwenye nafasi yake. Tabia aliyokuwa nayo ilikuwa inawaharibu njia zao, ilikuwa inaua njia zao. Okay, tabia tulizo nazo zinatengeneza njia zetu au zinaharibu njia zetu? Zinatengeneza uchumi wetu au zinaharibu uchumi wetu? Au zinaharibu uchumi wetu? Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukawa tunamsingizia shetani wakati ni sisi wenyewe. Shetani alishakaa pembeni muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ni vizuri kuendelea kuwa makini kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amekupatia. Kama kuna swali nataka nitimishe, kwa sababu nilikwambia naweka tu msingi. Maombi tunaanza kesho kwa habari ya njia, kwa namna ambayo Roho wa Mungu atatuongoza. Kwa namna ambayo Roho wa Mungu atatuongoza.